Nasibu, fanya kazi iliyokutambulisha kwa watu. Sasa wewe ukiambiwa malalamiko ya huyo Rita, anakwambia Nasibu anamwacha chumba hiki, anaingia chumba hiki, anaenda kulala na Fantasi. Wewe upo, wewe kuweza sauzi, wewe kuweza kitu fantana.
Sawa. Ndio tunayo kweli hapo.
Elewa neno, elewa somo. Yaani anamwacha chumba hiki Rita, anaenda chumba kingine, anaenda kulala na Fantana. Hao ndio wanaume wa kibongo.
Ah, huyo ni Diamond tuseme.
Ndio vijana wadogo zetu wa kibongo.
Huyo ni Platinum.
Yaani wanawake, mimi naomba niwaambie kitu. Yaani haya mambo ya wanaume asiwaumize sana kichwa. Emfanyeni majukumu Zuchu, emfanye majukumu, emfanye kazi zako kwanza, tafuta hela kwanza. Emfanya maendeleo bwana. Kama amekupenda, amekuheshimisha, anapenda wewe, uwe mchumba wake au uwe fiansi wake, basi muheshimu, heshimu ndugu zake, na kadhalika. Yaani wanaume sio watu wa kuwafatafata sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Maimartha amezungumzia swala la Zuchu kutopenda familia ya Diamond kwa maana kwamba dada zake pamoja na mama yake.
Inasemekana na hawaelewani, na tuliona wazi kabisa hata show ya Planet, ni Small Planet pale hawakutokea, hawakumsapoti, hawakuhangaika naye.
Wakati huo huo
Tiftifu pale lilikuwa linaendelea. Kesho yake usijui usiku wake wa manane, ndo Nasibu akampigia, jamani, mbona nini, ndo akaonana asubuhi, yani ile kwa aibu tu na mama Nasibu, basi mambo yasiwe mengi. Kiukweli Zuchu amheshimu mama Nasibu na mama Nasibu amlee Zuchu kama mwanae wa kike.
Sawa, na maswali mawili. Kwanza, unavyohisi kwa nini Zuchu haipendi familia ya Diamond?
Hulka inategemea wao wanamtreat vipi, ndio maana nahimiza sana mapendo. Inategemea wanamtreat vipi na inategemea yeye mwenyewe Zuchu anawatreat vipi. Jamani, wakati mwingine moto hauzimwi na moto.
Sure.
Familia nyinyi watu wawili, moto hauzimwi na moto jamani. Labda wanawasha moto, mwingine naye anaongeza moto, sasa unalipuka.
Twende kwenye swali langu la msingi.
Ndio.
Mahusiano ya Diamond na Zuchu inaonekana walianza kabla ya Rita na Diamond.
Ndio.
Huwezi kuhisi labda Zuchu alishayapata haya kwamba huyu mwenzangu sio mwaminifu, ana michepuko, kuna mtu kashampangia chumba, ndio maana apende familia. Huwezi kuhisi hiki kitu?
Inawezekana. Wanawake tunavumilia wewe. Yaani ukae na mwanaume usihisi lolote kuhusu yeye. Na hata pia usione nyendo zake. Sasa wewe ukiambiwa malalamiko ya huyo Rita, anakwambia Nasibu anamwacha chumba hiki, anaingia chumba hiki, anaenda kulala na Fantasi. Wewe upo, wewe kuweza sauzi, wewe kuweza kitu fantana.
Sawa. Ndio tunayo kweli hapo.
Elewa neno, elewa somo. Yaani anamwacha chumba hiki Rita, anaenda chumba kingine, anaenda kulala na Fantana. Hao ndio wanaume wa kibongo.
Ah, huyo ni Diamond tuseme.
Ndio vijana wadogo zetu wa kibongo.
Huyo ni Platinum.
Yaani wanawake, mimi naomba niwaambie kitu. Yaani haya mambo ya wanaume asiwaumize sana kichwa. Emfanyeni majukumu Zuchu, emfanye majukumu, emfanye kazi zako kwanza, tafuta hela kwanza. Emfanya maendeleo bwana. Kama amekupenda, amekuheshimisha, anapenda wewe, uwe mchumba wake au uwe fiansi wake, basi muheshimu, heshimu ndugu zake, na kadhalika. Yaani wanaume sio watu wa kuwafatafata sana. Na ukimchunguza sana mwanaume haitakukost. Trust me. Itakukost. Hata Zuchu anapoendelea kumchunguza Nasibu hivyo, kila siku ataendelea kufuta picha kila siku. Juzi kafuta zingine, wiki iliyopita kafuta zingine, wiki ile nyingine kafuta. Mwisho wa siku tena ataondoka online kabisa. Sasa ya nini?
Amesha unfollow.
Basi unaona sasa mambo ashamwamfollow. Sasa ndo nini? Na inasemekana mwanangu kidogo ana kaugeni na ustaa. Mtoto wangu Bizu ana ugeni kidogo na ustaa.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu anafanya, yani mimi naomba wampe coach au wampe mtu wa karibu akae naye. Yani awe anamshika hivi, sikiliza, tulia, sikiliza. Yani huyo mtu aende naye lunch, akae naye, waishi wote nyumba moja. Yani kazi yake awe anamshika Zuchu mabega hivi, tulia kwanza. Hao wanaume wapo, sio Nasibu tu. Yani
Mama Maimartha, umeshajaribu kuvaa viatu vya mwanao Rita muda huu, maana mtandao yote sasa hivi inamwelemea yeye.
ndio.
Unahisi ipo kwenye hali gani? Kama dunia imemwelemea hivi?
Dunia imemwelemea, na kwa mujibu wake mwenyewe anasema zile chats na nini na nini, inasemekana yeye mwenyewe hajui zimetoka wapi, inasemekana zimevujishwa, inawezekana pia ikawa na watu wa upande wa pili. Kwa namna hiyo Rita na wanawake wengine aina ya Rita ni vizuri wakaji squeeze fulani hivi. Jamani, mwanaume akishakuwa mtu ni shida. Mwanaume akishakuwa mtu ni shida. Japo kuna upande mwingine huenda yule Rita naye anataka kiki, anataka ajulikane. Rita mwanangu, kwa staili hii hata vijana wenzako pia wenyewe watakuogopa. Hata hao masponsa wenyewe watakuogopa. Kwa hiyo ni kiasi cha kuangalia unaihandle vipi hili jambo. Japo nimemwona kakataa, sema mimi sijui hata nani aliyovujisha. Wengine wanasema amevujisha upande wa pili. Lakini mwisho wa siku Mungu afanyie wepesi.
Mambo yaishe.
Mambo yaishe.
Okay.
Ndio.
Unavyomuona huyu dada anamharibia CV Diamond Platnumz ama imekaaje hii? Ama anaongea ukweli?
Wewe mwanaume anaharibiwa CV, na nikakwambia. Mwanaume haharibii CV. Yaani mwanamke ndo waga CV inaharibika. Mwanaume haharibiki CV.
Hii Diamond ameandika kwamba si mambo ya blackmail si na nini.
Ndio hivyo. Yeye Nasibu anasema yani yule dada yani anafanya kama vile kumtisha, yani anam blackmail, yani inawezekana tuheshimu sana nafsi ya mtu, maana Nasibu naye anajielewa alikotoka mpaka alipo sasa, anajielewa Nasibu. Ndio.
Ujio wa hili la Diamond na Rita limekuja masaa machache kuelekea tukio la mwisho la ndoa ya Hamisa na Azizi. Wengine wanasema kama ni jambo ambalo limetengenezwa lengo kuizima ndoa, maana inasumbua. Unaonaje?
Kwa kusumbua sio kweli bwana, kawaida tu Hamisa wetu mwacheni, lakini kwa kutengenezwa mbona tangu mwaka 2024 uko na chat, kwa kutengenezwa pia sidhani, nadhani limetokea tu kwa mipango ya Allah. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Nikurudishe kule kwa Mobeto.
Ndio.
Maoni ni mengi kwamba ipo siku Mobeto atajuta kuolewa na Aziz Ki.
Wewe.
Kwamba ipo siku Mobeto atalia kweli kweli, atajuta kwa nini nilienda kwa Aziz Ki. Nini ambacho natamani kuwajibu wale ambao bado maoni wanaamini hivyo kwamba ipo siku atajuta?
Kwa Hamisa kujuta sidhani, kwa sababu Hamisa ni mtu mzima, amezaa na watoto sio mmoja tena wawili, ana biashara zake, anajielewa. Kwa hiyo maamuzi aliyoyafanya ni maamuzi ambayo alikaa akatafakari, akaona afanye hivi. Kwa namna hiyo hawezi kujuta. Siku itakayofika labda atapata maumivu kiasi fulani, basi ataisha. Ndio.
Okay, na swali hapo tukija kwa upande wa Diamond na Rita, lakini kama unakumbuka wakati ambapo Diamond yupo na mzazi mwenzie, I mean nazungumzia Zari, kipindi kile Madale ilionekana Diamond yuko na mwanamke fulani, kijidada fulani hivi amazing, na kina Harmonize kipindi kile, nazungumzia Harmonize kwa WCB, wakawa na shoot video and then baadaye akalipwa yule mwanamke akafukuzwa. Ni kama mwendelezo wa matukio kwa Diamond.
Unajua hizi kazi wanazofanya kina Diamond ni kazi ngumu sana, kazi zenye mitihani sana. Wakati mwingine unaweza ukalijua la ukweli kama ni uongo, au ukalijua la uongo ukaona ukweli. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Lakini swala la Rita anaonekana alikuwa kwenye uhusiano na Nasibu, ukiangalia hata zile chats Lakini kubwa zaidi kwa sasa kuhusu Rita na Nasibu, wameachana, na Nasibu anasema alishamuomba msamaha Zuchu na jambo hilo limeshakwisha. Hivyo yani tubaki hapo,
Kwamba jambo lilishaisha.
limeshakwisha. Sasa sijui kipi kinachomfanya mwanangu Zuchu adanki danki, mara amemwamfollow, mara amepunguza picha, mara amefanya hivi, kesho kesho kutwa atamposti tena, labda anataka attention, notifications ziongezeke, huenda.
Okay.
Ndio.
Sawa. Japo tumeona mahusiano ya mastaa hayadumu kweli kweli. Hivi shida huwa ni nini?
Sio wote jamani, sio wote, ni sehemu wanazokutana, aina ya mahusiano yao na lifestyle.
Hicho ndo kinasababisha mahusiano ya mastaa wengi yasidumu. Mmekutana wapi? Mnaishije maisha yenu? Unaweza kuta mmeoana lakini heka heka zenu si kama kaka yenu, mvaa vizuri kwenye mitandao. Ilifika mahali mpaka akafukuzwa, walikuwa wanakaa karibu na kwa kina Nasibu, mpaka akafukuzwa na mwenye nyumba. Kila siku walikuwa wanapigana na mke wake, mpaka mwenye nyumba akamwambia naomba muhame. Kwa hiyo wakahamishwa, sasa hivi wanakaa Mbezi mkoani. Kwa hiyo ni aina ya maisha. Ni aina ya maisha.
Okay. Sawa, labda kwa kumalizia, mimi swali langu kwa upande wangu mimi swali la kumalizia kwa upande wangu, labda Mwamba kama na swali lingine. Nini ambacho natamani kumwambia labda Diamond akifanye? Maana kama hivyo Mwamba kila siku mahusiano yake kuingia na kutoka, si leo huyu kesho huyu ya nini, afanye nini Diamond Platnumz?
Jamani.
Lengo kubwa ni kuboresha muziki wake usiwe na matakataka makando kando.
Wewe mwanaume anaambiwa cha kufanya. Kazi yake si muziki. Apige muziki, aimbe muziki Nasibu, tafuta hela. Fanya maendeleo. Mwanaume ambii cha kufanya, mwanaume anajua nini afanye. Na hizi ingia toka za mahusiano, ingia toka za mahusiano, hata mtaani vipo. Ni vile Nasibu anafahamika, ndio maana tunayazungumza. Lakini hata mitaani ipo, watu wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Ipo sana tu. Kikubwa cha msingi cha kumshauri Nasibu, Nasibu, fanya kazi iliyokutambulisha kwa watu. Tunga mashairi mazuri, piga mziki mzuri, watu wafurahi.
Sio mapenzi sio nini.
Mambo yake ya mapenzi si mnajijua vijana wa Tanzania. Amwache hayo mambo.
Okay. Sawa.
Ndio.
Tumalizie labda kwa upande wangu. Unaona asilimia ngapi nafasi ya ndoa ya Zuchu na Diamond na nini kifanyike ili apate kuolewa Zuhura? Kaimbwa sana mtandaoni.
Hakuna cha asilimia. Hapa anayekwamisha ndoa hii ni Zuchu mwenyewe.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.